Bila shaka hujambo mtazamaji na karibu katika meza ya Uchanganuzi. Langu jina naitwa Hanifa Roy ambaye utakuwa nami mpaka tamati ya kipindi hiki. Leo katika meza ya Uchanganuzi tunaangazia kujadili mchakato wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tukumbuke siku ya leo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa ametangaza kuwa vijiji 12,333 na mitaa 4,269 na vitongoji 64,274 kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Sasa baadhi ya wawakilishi na wananchi katika wilaya ya Ngorongoro pamoja na maeneo mbalimbali nchini ambayo yamerejeshwa kushiriki katika uchaguzi huo wameonekana kufarijika na uamuzi huo uliotolewa na serikali. Mtazamaji, kabla tujaingia katika mjadala wetu kuhusu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, basi tupate kumsikiliza Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa akitangaza tangazo hili.
Uchaguzi huu ni muhimu kwa ustawi wa demokrasia yetu na maendeleo ya serikali za mitaa. Ikumbukwe kuwa nchi ni wananchi na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza na kusikiliza yale ambayo wananchi wangetamani yafanyike katika maeneo yao. Jukumu hili sasa limerejesha maeneo ambayo yaliyofutwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na tangazo la serikali namba 674 yaliyohusisha tarafa ya Ngorongoro kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Katika amri na notisi hizi, jumla ya maeneo yafuatayo yameainishwa. Moja ni vijiji 12,333. Mbili ni mitaa 4,269. Tatu ni vitongoji 64,274. Uongozi imara katika ngazi za mitaa, vitongoji na vijiji unahitajika ili kuendeleza juhudi za serikali za kujiletea maendeleo endelevu katika maeneo yetu.
Na mtazamaji, huyo ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa. Na imesema hapa mezani tunaangazia ama kujadili mchakato wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu 2024. Leo katika meza ya Uchanganuzi nimemwalika Abdulkarim Atiki ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na miji langu jina naitwa Hanifa Roy. Habari za wakati huu?
Nzuri Hanifa.
Mzima kabisa.
Nashukuru Mungu.
Karibu katika meza ya Uchanganuzi.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Shukrani.
Muhtasari umeutoa mzuri. Japokuwa ukiangazia zaidi hapa katika kauli ya Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa, watu walikuwa na kiu ya kutaka kujua huko Ngorongoro. Maana yake imekuwa ndio habari ya siku mbili hizi, mambo ya Ngorongoro, kwamba je, lile tangazo ambalo lilifuta baadhi ya vijiji kule ama takriban tarafa nzima, vipi watarudishiwa haki yao? Lakini waziri, inaonekana serikali na sisemi imesalimu amri, lakini imeitikia Imeitikia kilio cha wananchi wa Ngorongoro kwa sababu bado wapo pale na bila shaka wangehitaji wapate viongozi wakati hilo zoezi la kuwahamisha likiendelea, na bila shaka watataka sauti zao zisikilize.
Imeitikia wito.
Sasa sauti zitasikilizwa vipi wakati wakiwa hawana representation, hawana uwakilishi? Kwa hiyo mimi naipongeza kwanza pia serikali, nampongeza waziri. Unajua wakati mwingine serikali wanakuwa hatuwezi kulazimishwa, sisi tumeshaamua pale hapafai, ni eneo la wanyama, mazingira hayaruhusu na maneno mengi yapo, lakini kwa kusikiliza kilio cha wananchi na haki yao ya wananchi kusikilizwa na serikali yao, na kwa kuwa bado wapo pale na kaya nyingi zipo pale, bila shaka wakati mambo haya yanafanyika lazima wapate kauli ya kusikilizwa na serikali, na kauli itapatikana vipi kama hawana uongozi ambao unatambulika na serikali? Kwa hiyo mimi nadhani nawapongeza wote waliopiga kelele zile, lakini pia naipongeza serikali, ni jambo zuri.
Okay, nikushukuru sana kwa kuwa umeshajibu swali langu la kwanza, nadhani tuhamie swali lingine la pili. Shukrani sana kwa hilo. Sasa tayari vijiji ambavyo vilikuwa vimefutwa vinapata hiyo nafasi ama kupata nafasi ya msingi ile ya kuweza kupiga kura, kwa kuwa ndiyo haki ya kila Mtanzania ama kila mwananchi.
Muda ambao umetangazwa sasa, tukiangalia tukiwa tunaelekea Novemba hiyo 27, huu ni muda unauona ukoje? Ni muda rafiki ama unauonaje?
Muda ni kama pesa, haijawahi kutosha. Lakini ukiangalia pia taratibu za kanuni zile za zamani hazijapishana na kanuni hizi kutokana na ratiba yenyewe jinsi ilivyo, hazijapishana, na isipokuwa labda katika siku za usoni, kwa sababu sasa hivi kanuni hiyo ndio ishatoka. Kwa hiyo ni siku 7 za kampeni na hizo siku za kuandikishwa wananchi na siku za kufanya mapingamizi. Kanuni zote hizo zishatoka, nimekuwa nikizipitia, nimeziona. Kwa hiyo vyama vya siasa vina muda mrefu na staili ndio hiyo hiyo. Kanuni 17 za mpira wa miguu hazikuanza 17, lakini zimeongezeka, zimefika
Hapo kwenye muda mrefu vyama vya siasa, hebu tufafanulie kidogo.
Muda mrefu vyama vya siasa vipo katika shughuli hizi na utaratibu ndio hizo hizo, kumekuwa na adjustment ndogo.
Okay.
Kwa hiyo muhimu zaidi ni kuzingatia zile kanuni na utaratibu wenyewe. Siku 7 za kampeni ziwe siku 7 za kampeni, kupeleka ratiba ya kila chama cha siasa kusudi maeneo yasiingiliane. Mkuu wa usalama, mkuu wa polisi katika wilaya husika ndio msimamizi mkuu wa kuhakikisha usalama na askari wanakuwepo katika kulinda usalama. Nadhani taratibu zote zikifuatwa wala hakuna kitakachokuwa kimeharibika. Na namna ya mapingamizi pia, namna ya kukata rufaa, namna ya kupinga jambo fulani. Vyama vya siasa ambavyo hatuna mgombea huru. Kwa hiyo vyama vya siasa wagombea wote lazima wadhaminiwe na vyama vya siasa.
Na vyama vyao.
Vyama vya siasa vipate utaratibu wa kuwadhamini na kuwachuja wagombea wao. Wagombea kanuni zinajulikana, wasiwe aliyefungwa, asiwe. Kuna vipengele hivi ambavyo vinamfanya mpiga kura ambaye lazima ajiandikishwe na awepo katika daftari, na sheria zinasema lazima awe raia, lazima awe mkazi na vitu hivyo vyote, na wale ambao wanataka kuwapinga wale watu na kutojiandikisha mara mbili na nini.
Ndio.
Kuna sheria ukizivunja hata wakati mwingine unaweza hata ukafungwa wewe ulovunja sheria. Kwa mfano unajiandikisha, unajua mtaa fulani unajiandikisha, labda unakaa huko, labda wale watu ambao wanawake watatu wanne, anajiandikisha sehemu zote na sehemu zote apige kura, hiyo itakuwa ni unavunja sheria. Kwa hiyo lazima pia vyama vya siasa viwe ni mojawapo pia ya wadau wa kutoa elimu ya hayo mambo ambayo yapo katika hizo sheria, na kwa sababu sheria ibara nadhani ya 45 na 46 ambayo ndio inampa mwananchi haki yake ya kujichagulia serikali katika mtaa wake, na ni jambo la muhimu sana.
Okay.
Jambo la muhimu serikali iwepo tangu mtaani, ni jambo la muhimu kabisa kabisa.
Tumeona pia taarifa zikisema kwamba kuna ambao wanapinga na wamepeleka mahakamani, wamefungua kesi mahakamani ya kupinga kwamba TAMISEMI isiweze kusimamia uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Hali hii unaionaje sasa na karibia tu tunafanya uchaguzi?
Jambo likiwepo mahakamani ndio liko mahakamani, hatuwezi kulizungumzia kwa kina. Majaji ya mahakimu watatoa uamuzi, lakini mimi ukitizama mtizamo wangu mimi nasema kwa jinsi inavyopigwa ndivyo watu wanavyotakiwa wacheze. Kumekuwa na hizi serikali za mitaa miaka mingi na miaka yote inafanyika. Kumekuwa na chaguzi za madiwani miaka mingi na miaka yote zinafanyika, na kumekuwa na chaguzi za wabunge pia na rais inafanyika, na watu wamekuwa wakipinga pinga kanuni na kadhalika. Lakini hata hizo chaguzi zenyewe za vyama vingi kabla hapo hazikuwepo, lakini zimekuja kwa matangazo hayo hayo na mabadiliko hayo hayo ambayo watu wameyapigia kelele hadi yamefikia kufikia leo tuna mfumo wa vyama vingi. Leo tuna mfumo wa mabadiliko ya Tume Huru ya Uchaguzi. Nimeona Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinapinga kusema kwamba wangetaka chaguzi hizi badala ya kusimamiwa na serikali ya mtaa, amina na waziri wa serikali za mitaa, zisimamiwe na tume huru ya uchaguzi, na wakiwa wanakosoa baadhi ya mambo ambayo walikuwa wangependa yawepo, na wao hawakuwepo nadhani kwenye huo mkutano wa vyama vyote vyama vyo 19, 18 viruhusu, kasoro wao hawakwenda.
18.
Ina maana vyama 18 vimeridhia. Mimi nadhani jambo la muhimu ni kuingia kwenye ule uchaguzi, na kasoro zitakazoonekana watu wote tutaziona, dunia inaona. Tanzania hakuna jambo la siri ambalo linaweza likafanyika dunia isijue. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pia yanakwenda Kwa taratibu na kanuni zake. Mimi ningewashauri washiriki, itakavyopigwa ndio wacheze, watapata viongozi na wanawanyima bure wanachama wao haki ya kuwachagua viongozi wao. Mimi nadhani ni kuangalia hilo daftari. Manake wao wanasema kwamba daftari lina wanalisimamia wao. Na wao ni serikali, lakini ni serikali ya Chama cha Mapinduzi kinachotawala. Bila shaka wanaweza wakafanya, lakini kuna wawakilishi hata kwenye kuandikisha kwenyewe kwa wapiga kura unapokwenda kuandikisha kuna wawakilishi wa vyama vyote pale, mawakala. Kwa hiyo kama kuna kuwa na tatizo litaonekana tu. Kususa sio jambo ambalo linaweza kuipeleka nchi yetu katika hali nzuri. Kushiriki na kuona kasoro na kuzizungumza kasoro ndio namna nzuri, hakuna namna nyingine.
Okay, wajibu sasa wa vyama vya siasa, tuseme wameamua watashiriki, wale ambao labda walikuwa wanadhani hawatashiriki, lakini sasa wameamua labda kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wajibu wao hasa ni upi kwa wananchi wakati huu?
Hao ambao watakaopendekezwa na watakaoteuliwa kugombea, si ndivyo unamaanisha hiyo?
Vyama vya siasa wajibu wao ni upi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwa muda huu ambao umepangwa?
Serikali inaanzia mashinani, ndio serikali inapoanzia. Serikali manake watu mkae pale muamue mambo yenu. Hapa mtaa huu kuna mtaro huu, mtaro huu shida lazima hata serikali inapata taarifa vipi? Sababu serikali pamoja na kwamba inapanga maendeleo ya nchi, lakini matokeo yake si yanafika kwenye mtaa. Yaani mashinani ndio kwenye maendeleo. Kwa hiyo pale hata nyinyi kwenye serikali yenu ya mtaa mtaweka vipaumbele, mtaweka hata sera zenu mnazotengeneza vyama vya siasa. Vyama vya siasa mnatengeneza sera zenu, mnaanzia pale. Hapa mtaa wetu tulipaswa tuwe na shule, hatuna. Mtaa wetu tulipaswa tuwe na zahanati na hospitali, hatuna. Mtaa wetu huu ulinzi na usalama wake sio sawa sawa. Kwa hiyo mnaweza kutengeneza sera zenu kwa kutokana kwenye mtaa wenu, mambo ya ulinzi na usalama. Sasa hivi kumekuwa na hali ya watu sintofahamu, lakini mambo ya ulinzi na usalama hata hao wezi, zamani ilikuwa ukifika mtaani lazima mwenyeji wako akupeleke kwa mjumbe wa nyumba kumi. Sasa bwana, mimi na mgeni wangu huyu amekuja ametoka mahala fulani, na labda kama katoka kijijini pia, zamani kulikuwa na barua ya kutoka kwenye hicho kijiji cha huko anakotoka huyo mtu anapokuja pale. Hali ya usalama ilikuwa nzuri, au kwa sababu zamani kulikuwa na tishio la makaburu, labda kulikuwa na hali hiyo ya wasiwasi ya kuvamiwa, lakini ukweli unabaki kwamba serikali ya mtaa ndio chanzo, ndio alifu. Kwa mfano wale watu wa madrasa ndio alifu ya demokrasi na ndio alifu ya watu kujiamulia mambo yao wenyewe, na vyama vya siasa vinatakiwa vijikite huko, na huko ndio kuna wapiga kura. Wapiga kura wote wako mtaani, hawapo mahali pengine popote. Kwa hiyo vyama vinavyojiwekeza zaidi katika mitaa ndivyo vyama ambavyo vitavuna zaidi kuliko vile vyama ambavyo vinakuwa kwenye media, kwenye social media ama kwenye magazeti tu na kwenye matelevision, havipo kwa watu chini. Hivyo vyama kushinda ni kama vile ni mastaajabu.
Okay. Kuruhusiwa ama tangazo baada la tangazo hili la wananchi wa Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, sasa wataweza kupiga kura. Yawezekana ile hali ya mwananchi ya ile hofu kwamba labda tusingeweza kupiga kura baada ya vijiji vile kufutwa, sasa tayari vimekwisha tangazwa na uchaguzi utaweza kufanyika. Wajibu wa mwananchi ni upi hapa?
Washiriki wawe kwa wingi, na kwa sababu wanao viongozi, wanawachagua viongozi tayari, mojawapo ya shida zao, mojawapo ya mahitaji yao ambayo yapo ndani ya mitaa yao. Bila shaka vyama vyao vile vyama vitakavyoshiriki vya siasa ambavyo vitakuwa vina sera ya kutambua na kuelewa mahitaji yao, watawasimamia vizuri. Kwa hiyo huo ndio wakati wa wananchi wa Ngorongoro kupasa sauti zao kwa kuwachagua wawakilishi wao ambao watakuwa ndio sauti zao kwa serikali. Hili ni jambo la maana sana kwao, labda kuliko watu wengine ambapo mitaa yao iko shwari, labda wengine watakuwa wavivu kwenda hata kujiandikisha, lakini mimi ningewashauri kila mtu akajiandikishe. Na usikae unapiga kelele tu, mimi mwanachama wa ACT, mimi mwanachama wa sijui. Basi hapo contribution yako inatakiwa ianze hapo kwenye mtaa wako. Kama we kweli mpenzi wa chama, Labda usio hata mwanachama tu, lakini mpenzi wa chama na unakiunga mkono chama fulani ambacho unaona kinakutetea, basi ndio wakati wako, kwa sababu pale hutoulizwa wewe ni mwanachama wa chama gani. Kuna sifa tu za wewe kujiandikisha, raia, umetimiza miaka
18.
18, kama ni mgombea kagombee, kama utakuwa mwanachama wa chama mradi una miaka 21. Hilo ndio jambo ambalo Watanzania sote tunatakiwa tushiriki katika kupaza sauti zetu ndani ya serikali, na ndani ya serikali tunaanza kupata hapo na hapo kwenye mitaa. Mtapokamata mitaa mingi, hapo ndio ishara itakayojionyesha utabiri utakaokuwa huko mbele kwenye madiwani na kwenye wabunge na kwenye urais. Huko ndiko kutakao, kwa sababu haiwezekani wewe mitaa yote upoteze alafu useme utapata diwani.
Sawa bwana Atiki, hili swala la muda mfupi, muda wa kampeni hautoshi, ni mambo ambayo yanajitokeza mara kwa mara panapokuja chaguzi mbalimbali, ikiwemo pia chaguzi hizi za serikali za mitaa. Pia hata kupitia uchaguzi huu tumeona kwamba muda wa kampeni mfupi, lakini pia baada ya vijiji kufutwa sasa vimerejeshwa tena, bado wanasema pia muda ni mfupi. Ushauri kwa miaka ya mbeleni katika chaguzi zijazo, ushauri wako kwa wanasiasa ama vyama vya siasa ni lipi katika muktadha huu?
Wiki moja inawezekana ikawa ni muda mfupi kwa kweli, na kwa maana ya muda wa kampeni. Labda wangeongeza tu muda wa kampeni, ratiba nyingine za uandikishaji na uteuzi na nini ziende kama zilivyo, kwa sababu hawezi kuchukua muda mrefu. Watu pia wana shughuli nyingi za ujenzi wa taifa na mambo mengine, na kwa sababu kampeni ndio muda ambapo watu wataweza kuwasikiliza na kuwaona wale wagombea wao jinsi wanavyojieleza na jinsi wanavyoongea na jinsi namna gani wanavyoweza kuelewa dhiki na shida zao na masaibu yanayowakuta katika mitaa yao, na ni namna gani wanaweza waka, na bila kusahau pia na hao wajumbe. Nadhani kuna wajumbe watano vitu kama hivi, sio wajumbe watano kitu kama hivi, na mwenyekiti nadhani wanakuwa sita kama sijakosea. Kwa hiyo hata hao wajumbe nao ni muhimu, kwa sababu mkimchagua mwenyekiti peke yake alafu wajumbe wote wakawa sio wa chama hicho ambacho mtakichagua, mtampa tabu mwenyekiti wenu, mtampa shida sana mwenyekiti wenu.
Kwa nini? Kwa nini tumpe shida? Si vyama vinashirikiana?
Kwa sababu nini? Serikali wanapokaa, mwenyekiti anaunda kamati mfano za mazingira, kamati ambazo ya ulinzi. Sasa atazitekeleza vipi hizo sera ambazo amewaahidi ikiwa wajumbe wenyewe wote mmempa wajumbe ambao wana mitazamo mingine?
Wanapaswa kushirikiana, lakini
Wanapaswa kushirikiana, lakini ili timu work ipatikane ni bora yani wapiga kura wawe wengi kuhakikisha mnamchagua mwenyekiti. Si kama ile walikuwa wanasema mafiga matatu au umesahau? Mnamchagua rais, mnamchagua mbunge, halafu mnamchagua na diwani, ndio mnapata yani sera inakwenda vizuri.
ni sawa, ni sawa unaposema mafiga matatu, lakini hatumchagui kiongozi kwa sababu tunataka kutimiliza mafiga matatu. Tunamchagua kiongozi tukiona kwamba anafaa kuweza kukaa katika hiyo nafasi ambayo tunataka kumpa. Je, ikiwa kwamba wa upande fulani chama A anafaa zaidi kushinda yule wa chama B ambao tunaweza kuunga mafiga matatu, hatutamchagua kwa sababu tunaogopa hatutatimiliza yale mafiga matatu na kutakuwa na
Ndio maana ya vyama vya siasa vyo vinafanya kazi ya kutoa elimu. Kwa sababu ukifanya kazi ya kutoa elimu ndipo wale wapiga kura wataelewa umuhimu wa kumchagua mwenyekiti na kuhakikisha wajumbe wanatoka katika iko chama ambacho mwenyekiti amechaguliwa. Kwa sababu wakipata hiyo elimu watajua maana yake nini. Kwa sababu kwanza kutakuwa na coordinative moves, wao watakuwa na jambo lao lina sera zinazolingana. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini kama ikitokezea kwamba baadhi ya wajumbe wametoka kwenye vyama vingine, bado kuna kanuni na sheria ambazo hazitoweza kuleta mitafaruku. Lakini ukweli unabaki kwamba kama mnamchagua diwani wa chama fulani halafu mbunge mnamchagua wa chama fulani, huko mnakopeleka mnapeleka shida kwa kweli.
Nadhani tutalitafuta wakati mwingine wa kulijadili. Tunasema kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania, na iwapo baada ya vile vijiji vya kile kijiji cha Ngorongoro kufutwa, vile vijiji kufutwa kabla ya kutangazwa, na kama ingetokea pasingetangazwa, Hili ungeliwekaje? Ungeweza kulizungumzia vipi? Kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania kuweza kupiga kura, na vijiji vile vilifutwa awali. Baada ya kelele vijiji vile vikarejeshwa.
Vijiji kulikuwa na sababu za kufuta vijiji. Sababu zilikuwepo, ndio maana vijiji vikafutwa. Lakini baadaye kukaja na sababu ambazo ikaonekana ni dhahiri vijiji bado viendelee kuwepo kwa sababu watu wapo. Laiti kama ingekuwa watu wote wameshahamishwa na wamehamishika, hilo jambo lingekuwa lina maana kwamba watu sasa hawapo, sasa mnarudisha watu, ina maana mnawarudisha watu, kwa sababu kuna maeneo ambayo hayana watu, hakuna kijiji, hakuna, kwa sababu kuna maeneo yana watu wamewekwa mpaka kitongoji. Ushaona, imewekwa mpaka kuna kitongoji, japokuwa kitongoji kina mwenyekiti tu nadhani, unaona, hakina wajumbe, lakini yule mwenyekiti wa kitongoji anakuwa ni mjumbe katika serikali ya mtaa.
Ndio. Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo mimi ninavyodhani kwamba sheria, vitu vya kisheria vinakwenda tu kisheria, kwamba watu wapo bado, na kabla ya hapo walikuwepo viongozi wao na hawamjawatoa wote. Manake zamani wakati kuna operation ya kuhamisha watu kutoka kwenye makazi yao ya zamani kwenda kwenye vijiji vya ujamaa, kulikuwa hakuna utaratibu huo. Manake watu walikuwa wametawanyika tawanyika, wamekaa huku, wamekaa huku, wamekaa huku, wakawa wamekusanywa, wamepelekwa mahala pamoja. Na kulikuwa na changamoto za kuwapeleka watu mahala pamoja, na ilikuwa zoezi gumu pia. Sasa hivi palikuwa na serikali pale. Je, serikali hiyo mwanzoni ilihusishwa katika kuwahamisha wale watu? Labda kulikuwa hakukufuatwa taratibu nzuri za kuwahamisha wale watu, labda hasa labda kuishirikisha serikali yao. Kwa hiyo labda kulikuwa na mapungufu katika zoezi hili, na serikali kurudi nyuma na kuanza upya kulifanya zoezi liende vizuri ni jambo zuri pia. Mimi nafikiri kwa kuwa serikali zilikuwepo, maanake zilikuwa hazipo sawa, na cha kuzingatia ni kwamba idadi ya watu pia wapo, na idadi ambayo bila shaka yoyote inatosheleza kabisa katika kusimamia kupata yani watu wa kupiga kura na kupata hao viongozi, na vyama vya siasa pale vipo. Kwa hiyo mimi naona hili zoezi litakuwa zuri na tutapata viongozi pale, tutawaona, na kwa sababu Ngorongoro sasa hivi imekuwa famous, bila shaka tutawaona mpaka kwenye media katika vijiji vyao.
Kwenye media mbalimbali.
Sasa namna gani watafanya kampeni, watafuata kanuni na sheria zilizowekwa katika mwongozo huu.
Okay.
Ndio watafuata hivyo bila shaka yoyote.
Unadhani tutashuhudia ushindani wa aina gani katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Ushindani utakuwepo kwa sababu kwenye mitaa yote kumekuwa na changamoto nyingi, kumekuwa na changamoto za mambo ya ulinzi na usalama, kumekuwa na changamoto ya tuseme siku hizi kuna mambo haya ya maendeleo ya kina mama, kuna mifuko ya maendeleo ya vijana, kuna mifuko ya maendeleo ya walemavu na mikopo kwa ajili yao.
Ndio.
Na haya mambo yote yanafika kwenye halmashauri kutokana na serikali za mitaa. Na serikali za mitaa hawa ndio wajumbe pia, kutokana na mambo yote serikali za mitaa wanapokaa, wanapokwenda kwenye kamati ya maendeleo ya kata, kamati ya maendeleo ya kata wanapeleka mpango wa maendeleo na mahitaji ya kata husika kutokana na mahitaji ya mitaa husika, yanakwenda huko ambapo ndio yanafika mpaka kwenye taifa. Kwa hiyo bila shaka yoyote wale watu ambao wana vikundi ambavyo vikundi vile vimekuwa vimeliahidiwa kupata mikopo ya maendeleo kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya walemavu haikupatikana. Ndio namna ambapo wanatakiwa sasa waweke wagombea wazuri wa kuwajua shughuli hizo na kuzitetea, lakini vile kwa mambo ya maendeleo, lakini vile vile kama kuna mitaa inahitaji wakati mwingine mambo ya ulinzi na usalama, vibaka na nini, wakati mwingine mitaro watu wanatupa takataka kwenye mitaa, kuna kamati za mazingira, kuna mambo mengi ambayo kwa kweli yanaanzia hapo kwenye mtaa. Na ukisema kwamba wewe unamjali sana, unaona unaenda kuchagua tu mbunge, unaenda kuchagua tu diwani, unaona uongozi wa serikali ya mtaa hauna maana, wewe sisi Wazaramo tunasema itakuwa ni kalagabaho.
Nikushukuru sana. Asante sana Abdulkarim Atiki kwa kushiriki katika Uchanganuzi.
Asante sana.
Na mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Uchanganuzi. Langu jina naitwa Hanifa Roy na alamsik.